Mambo vipi, nakuaje? Kama kawa, mimi naitwa Chris Favors. Karibu tena hapa SNS kutazama interview nyingine, na utaratibu ni ule ule. Hapa kwenye sehemu ya comment napenda uniambie unatazama interview hii ukiwa nchi gani, kama Tanzania ni mkoa gani. Unafahamu namna ambavyo watu wamekuwa wakishow love. Mwana SNS, wewe ambaye unatazama interview zangu kila siku hapa, huwa na enjoy sana nikiona hiyo love kwenye sehemu ya comments tu. Niambie Chris, natazama interview hii nikiwa labda Canada, Marekani. Unafahamu tena SNS tupo duniani kote. Hapa Tanzania tunafahamu kuna wanangu wa Buza, Arusha, mikoa yote, Mbeya, Dodoma na mingineyo yote ile. So hapo kwenye sehemu ya comments naomba pachafuke sana tu. Salamu za tunatazamana tukiwa wapi. Anyway, leo niko na Hamida, unaweza kumuita KONDE Girl. Huyu ni shabiki mkubwa sana wa HARMONIZE. Tumekutana mimi na yeye by the way kwenye matukio mengi sana ya HARMONIZE. Events pia, na hata ukitembelea page yake Instagram amekuwa ni mtu ambaye anamsupport sana HARMONIZE. So nikasema tupige naye story, tumfahamu la kwanza walijuanaje na familia ya KONDEGANG na kwa nini pengine amekuwa mdau mkubwa wa hii familia. Mambo vipi Hamida?
Poa poa.
Shwari?
Shwari kabisa.
Uko fresh kabisa, kheri wanasema.
Heri heri kabisa.
Nimefurahi kuona, by the way tunakutana sana mimi na wewe, naweza kusema matukio yote ya HARMONIZE huwa ukosekani.
Yes. Yes.
Kwanza tuanzie kwanza kuhusiana na wewe. Hamida ni nani?
Okay. Hamida ni, I can say, fanya biashara. Pia ni mama of three and also a wife for the past 13 years.
Okay. Okay. Oh, hongera sana.
Yes.
Yeah.
Yeah.
Unatoa watatu, wa kike, wa kiume wangapi?
Yeah. Wa kike mmoja, wa kiume wawili.
Okay.
Yes.
Nice. Na una muda gani tangu umeolewa?
Miaka 13.
Haya, hongera sana. Muda mrefu.
Yes.
Umesema mfanya biashara, unafanya biashara gani?
Actually na biashara zangu mwenyewe, nauza nguo, perfumes, different different stuff, lakini basically nguo za kike na perfumes.
Okay.
Male and female colognes, yeah.
Ah, okay. Okay, nice. Ulijipataje kwanza umeingia kwenye familia ya KONDEGANG? Kwa sababu mimi naweza kusema nimekufahamu kwa upande huo.
Yes, okay. Kupitia tu like a friend, nilikuwa na rafiki ambaye alikuwa ni very big fan, alikuwa na fan page kubwa sana ya KONDEGANG back then, 2 years back.
Okay.
Kwa hiyo nikaona vile mwenyewe akaniambia, "Why don't you do," because my page was already big, around 16K followers plus. Akaniambia, "Why don't you support someone? Mona, who do you like? Kuni artist nini?" Nikamwambia Konde. But then why don't you make your page also couple of yours and his vile? Nikanishauri, nikasema okay. Then from there ndo hivyo.
Okay.
Yeah.
Ukaamua kujiita KONDE Girl.
Yes.
Wow.
Ikabidi nibadilishe.
Na HARMONIZE alikufahamu vipi? Kwa sababu kama ninavyosema nakuona sana kwenye matukio, ama huaga unaenda tu mwenyewe?
Through my work tu hivyo, kupost post, yani just few months, yani mwezi, naweza kusema labda ndani ya mwezi mmoja tu nimepost vile, basi I can check things for the support nini.
Yeah.
Basi from there, yeah, from there I started getting, ndo hivyo, yani all of them, yani management yake wakaanza kuwa karibu, wananitumia message, wananipigia, vipi event, I get invites, basi mpaka nikaja kwa vile.
DM. Okay. Okay.
Yeah.
Kwa hiyo ni shabiki kindakindaki wa HARMONIZE.
Yes.
Umekuwa unamshabikia since way back.
Yeah, since 2 years now.
Okay, ni miaka miwili sasa hivi.
Yeah.
Nice. Na umejifunza nini kwanza, na kipi ambacho kinakufanya uwe proud kuwa shabiki wa KONDEGANG?
To be honest, it never disappoints. Sidhani kama kashawahi kuni disappoint kwenye kazi yake. So yeah, that and also he's a good person. Yani in person pia, yani ukimfahamu ni mtu mzuri, na pia yani he's a good person to know, yani you can say that.
Okay. Okay. Na mumeo alichukuliaje? Kwa sababu kwa maisha yako najua sasa hivi ukipita kwenye page yako una post tu ni kuhusu HARMONIZE, asubuhi, mchana, amka, lala ni HARMONIZE.
Oof. Very good question.
Yeah.
It was hard mwanzo. Very hard, to be honest. Yani nilivyo kwanza badilisha jina from my name, japo jina langu liko chini. Nilivyoweka ile new KONDE Girl tu ilikuwa shida kwanza. Kwa nini badilisha jina? And then unajua kuna ile mambo ya rafiki zake, ni mbona mke wako anajiita hivi na nini, umeona?
Yeah.
Yeah, like that. So but mtu ambaye anaelewa na he wants me to do what I love usually. Ananiambia kama unataka kufanya fanya, lakini couple of times it was a problem.
Uliwezaje kumconvince akakuelewa kabisa?
It took time. Nadhani unaelewa, it took time.
Yeah.
A lot of time, yeah.
Yeah. Okay.
Muda.
Na familia pia najua kutoka kulikuwa kuna malalamiko makubwa.
Yes.
Ilikuwaje?
Yes. From my side, to be honest, hakukuwa na malalamiko. Mamangu mwelewa, kakaangu was okay, umeona, ah, wewe siku hizi umekuwa Makonde, yeah, basi like that. Lakini to be honest, on his friend's side, Because yeye he is more with close na friends wake who are also my friends.
Okay.
Kwa hiyo ndio kidogo ilikuwa shida, unajua, ah, kwa nini ana post hivi, si unajua, yeah. But then my husband was very, he supports me kama, ah, she does what she wants and that's what she loves, mimi simuingilii.
Okay.
So that's the way alikuwa ananyamazisha, yeah. So now they're supporting me, to be honest, wakiniona, yeah, Konde.
Oh, nice. Nyumbani sasa hivi wanakuita Konde, KondeGirl, ulishakuwa kama ni jina.
Yes, ishakuwa jina.
Na uko proud kulitumia hili jina?
To be honest, yes, very proud.
Okay.
Very proud.
Kwenye Instagram yako DP umeweka picha ya kwako na mumeo.
Yeah.
Ni kwa nini? Kwa sababu wengine kwa wangeifanya labda ingekuwa ni page ya kishabiki tu.
Yes.
Mbali na kwamba unapost vitu vya kishabiki, ila kwenye bio, I mean kwenye DP yako pale picha ambayo ipo kwenye account yako Instagram ni ya kwako na mume wako.
Yeah. Yeah.
Kwa nini?
Yes. Okay. So mimi sikutaka ku lose touch of what I started with. That was my page, private page.
Okay.
Kwa ukicheki chini huku miaka yote, yani for the past 4 5 years kabla sijaanza kumsupport yeye, toka nimejoin I was posting my contents. Kwa hiyo still nikasema I'll be supporting content, I'll still post my contents as well ili watu wamjue who is Hamida, who is also New KondeGirl, both sides of me yani wafahamu.
Yeah.
Yeah, that's the only reason. Sitaki kwa sababu nikisema nifanye kama fans wengine wanakuwa na page mbili mbili, moja personal, moja hiyo, na I don't want to have pages kibao.
Okay. Okay. Hamida, nikikuangalia although unakaa Magomeni, nafahamu hiyo.
Yes.
Lakini Magomeni unaelewa ni mitaa fulani ya Waswahili sana, unanielewa vizuri.
Yes.
Siuoni huo Uswahili kwako.
Okay, so actually I was born and raised in Mikocheni.
Mikocheni.
Yes, baada ya kuolewa, so my husband bought me a house like 10 years back, yes.
Okay. Alikununulia nyumba. Okay, Magomeni au wapi?
So yes, Magomeni. So he told me, buy a house wherever you feel like it. So that is the way, yani pale ndo nilipopata eneo lile, ndo nilipata kipindi kile. Kwa hiyo nikanunua pale. He wasn't happy, alikuwa hataki kabisa kukaa eneo.
Okay. Kukaa Magomeni.
Ai, ai, ai.
Kwa nini ulipopenda Magomeni?
Basi tu, I don't know, yani it's also because sijui labda niseme wakati ule nimezunguka sana Ilala, sikupenda yani mazingira nilikuwa nayapata. Nilikuwa nataka somewhere of my own, alafu kidogo iwe isolated, yani sio vile too congested, najua compounds au vipi, so ndo nilipenda tu pale nadhani.
Okay.
Yeah.
Okay, nice. Na kwa Uswahili huo huo, kwa sababu unavyoongea sasa hivi mtu hawezi kuona Uswahili. Lakini nikipita pia kwenye page yako, namna ambavyo una interact na watu, mapovu ya mashabiki na nini. Naonaga hizo muda mwingine unavyojibu ni Kiswahili, yaani Uswahili mwingi sana unaonekana humo ndani. Umejifunza wapi haya yote? Kwanza kudili na watu wa social media.
Okay, to be honest, hii vitu nimefundishwa na there's, as I told you, one big fan alikuwa wa Konde. He's a big fan of Wasafi, G-Boy.
Anaitwa nani? Ah, okay.
He's a very big fan ya, ana fan page kubwa ya Wasafi, lakini before that alikuwa na page kubwa zaidi ya Konde. It was HARMONIZE One.
Okay.
That was the biggest. Kamuuzia one guy ana garage hivi ambao wanafanya Wasafi kule.
Okay.
Yes, all the nani mambo yao ya gari nini, yes. Kwa hiyo kabla hajauza he was supporting me through that page. Umeona, and he is the one who taught me saa ingine sometimes people provoke you, jibu hivi, jibu hivi. So I learned from him, to be honest.
Okay.
I give him credit every day. Always.
Kuna muda unafuata mpaka DM kutukana na nini?
That was, I don't look so much kwa sababu si unajua zinaingia kama vile as private mpaka uende ukazicheki kama you're not following them, lakini rarely.
Yeah.
Zamani yes, and ilikuwa inani piss off sana, but I don't even look at my DMs.
Okay. Kweli?
I kabisa, I don't bother.
Na zikuumizi kabisa.
No.
Okay. Kwenye account yako kama unavyosema uko busy sana, uko active kiufupi.
Yes.
Na nataka kufahamu unaugawaje muda wa kufanya mambo yako mengine na at the same time bado page inaendelea kufanya kazi kama kawaida.
Okay, so what I do is I follow the guidelines zile za Insta. Most people wanakuwa hawajui kama kuna guidelines za kupost, muda wa kupost, which Instagram yenyewe ina recommend.
Okay.
Kwa mimi nafuata zile every 3 hours. Kuna interval every 3 hours. Kwa hiyo na check ikifika muda ule na post, mambo mengine nafanya in my 3 period, ile 3 hour period ikiisha nakuwa yani very alert. Najua muda wangu wa kupost every 3 hours kuanzia time fulani mpaka na post vile. Basi. I keep track.
So hii imekuwa ni kama yaani umeifanya kama ni kazi yako.
Kazi. Yes. Yes.
Okay.
Yeah.
Na naona hata page yako kwa sababu inakuwa sana kiukweli. Numbers pia zimekuwa kubwa.
Yes.
Unaona kwamba ni wanaokufollow wengi ni team Harmonize ama ni unaonaje?
Mix. Kuna a lot of Wasafi, yes, nani mashabiki wa Wasafi wengi tu.
Mchanganyiko. Okay.
And they're good with me and we talk. Yani sio kama ndio ile tunagombana masaa yote. No, we don't fight at all.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Uoga unajisikiaje pale ambapo inatokea Sometimes kuna vitu vinazungumzwa kuhusu HARMONIZE ni vibaya. Kwako wewe inakuwaje?
Sometimes na mimi naingia kule kule kuna comment na mimi nawasha. Inakera. Yeah, it pisses off sometimes, lakini ndio hivyo, vitu hivi vipo, sio?
Okay.
Kwa wasanii. Kwa hiyo tunaelewa, kwa hiyo vitu vipo, lazima ongelee vizuri, ongelee vibaya. Sometimes tunaingilia kama shabiki, tunatetea, tunatukanana, basi siku inaenda.
Umewahi kukaa na HARMONIZE just kupata ule muda wa kuzungumza kwa kirefu na nini nini?
Yes.
Na mnazungumza nini mkikutana?
A lot.
Yeah.
Maisha nini, what do you think, yani what do you want to do, nini nini vile. There's a lot. Yeah.
Kila mtu anaweza kumpima mtu akikaa naye. Wewe umempima HARMONIZE, umekaa naye.
Yes.
Unamwona ni mtu wa namna gani?
He's, I can say, as I told you, he's a very good person.
Okay.
Yani ana roho nzuri, watu tu hawajamjua. Ana roho nzuri sana.
Okay.
Yeah.
Nimeona kuna kipindi ukawa na post kuna ule mjengo na nini ambao inasemekana kuna dalali kajitokeza akasema HARMONIZE kapanga, mwanzoni zilikopo tetesi kwamba kanunua. Na ule mjengo mimi naufahamu kwa sababu before ulikuwa unatangazwa, kuna rafiki yangu mmoja nikawa namtumia, ni mjengo mkali sana.
Yes.
Ulikuwa unauzwa bilioni 1.4 kipindi hicho. Sasa hivi naona wameandika si bilioni 1.5 na nini. Na wewe ndio umepost pia.
Yes.
Uwaga mnapeana kwenye magrupu hizi mambo ama ni nini? Kwa sababu mimi naweza kusema nimeona mara ya kwanza kwenye page yako.
Oh. Okay, we have a group.
Yeah.
Kuna official groups kama mbili tatu.
Za KondeGang.
Official, yes. Hamo yupo, the management wote wapo. So that's why we get contents, labda kazi kabla haijatoka we post, au labda pictures nini vile, contents mpya mpya.
Okay.
So that we post, yeah. Kwa sababu hawezi akapost kila kitu, picha labda 100, picha 50, hawezi. Kwa akituma mule, yes.
Kwa zingine inabidi aachie fan page na nini.
Yes, yeah, tunatumia sisi, yeah.
Okay. Kwa hiyo is it true kwamba HARMONIZE amepangisha ama amenunua?
No comment. But that's a new thing, yeah.
Yeah. Lakini nimeona of course ni video hata yeye mwenyewe amepost jana.
Yeah. Yes.
Ni Jablanti nafikiri, si nani alikuwepo kwenye ile jengo na nini nini.
Yes, na Sam, yeah.
Yes.
Yeah.
Maybe utakuja kufahamu baadaye.
Yeah.
Kuna story kubwa zimekuwa zinaendelea sasa hivi, especially kwenye wimbo huu mpya wa HARMONIZE, Sandakalawe.
Yes. Yes.
Watu wakisema HARMONIZE kanunua views na nini, na nikawa nakutana na comments za mashabiki wanasema no, HARMONIZE hajanunua views, ila sisi mashabiki tumefungua magroup, tunatumiana, tunaangalia back to back na nini.
Yes. Yes, that's true. That's true. I can show you the groups. Yani what we do is akitoa kazi au ikitokea kazi yote imetoka KondeGang, what we do is us as followers wake, as fans, tunakuwa tuna kuna group kwanza ile a lot of links all the time, kila mtu anatuma view view view, na pia tunasema jamani tukeshe leo huko, tunakesha YouTube. Ni hivyo yani, tunahakikisha 1 million 1 million ndio tunalala.
Okay.
That's what we do, yeah.
Magrupu yana watu wangapi? Kwa mfano grupu hayo yote uliopo.
Ah, a lot of people. Mpaka nicheki, but over 200.
Okay.
It's over 200, 300 inavuka.
Okay.
It's a lot.
Na yako active kweli kweli.
A lot. Yako very active. I can say three official ones ambazo mi niko ziko very active.
Okay.
Very active, yeah.
Na unajua kwa ninavyoangalia sasa, kwa sababu HARMONIZE kama unavyosema kumpa support ni jambo zito sana, msalaba mzito umeubeba ama majukumu mazito. Kwa sababu kwanza kupambana, I mean watu mpaka waone impact sio jambo rahisi.
Yes.
Time ya familia yako unaipata wapi? Yaani like unawezaje kugawa?
As I told you, posting takes me what, in 3 hours time?
Kwa mfano haya masuala sasa kusupport, leo tunakesha, tunatumiana, sijui watu watazame na nini.
Yes.
Nyumbani inakuwa na hali gani?
No, timing yangu iko sawa sawa. Yaani najihakikisha hapa sasa kamilisha mambo yangu mostly labda kwani kuview it can be even at night. Mi na muda usilali mapema. Kwa hiyo yani naweza nikalala saa 7, saa 8, saa 9, sina kazi.
Yeah.
Kwa nachokifanya nakaa tu na view na iacha auto pale ina replay, that's it.
Okay.
Yeah.
Stories za HARMONIZE ananunua views zinakukera ama unazipokeaje?
Of course inakera. Lazima zinikere, which is not true. It's something not true kwa sababu naona kazi tunaofanya sisi as fans. Alafu mtu anakuja anakuambia ananunua views, how? You can check the likes, the comments zinaendana, sio? So that's how most of them wanasema tunapima kupitia sijui likes na nini, comments, yeah.
Likes, comments na nini.
But kama ndio vile vile tuseme fans wale wale tuna review ile ile video.
Okay.
You can't expect me to like, unlike, like haiwezi kuzidi, sio? Yeah.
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 Na nyinyi mashabiki yani like najua nataka kufahamu discussion yenu kwenye magroup sasa.
Yes.
Kuona hii reaction inayoendelea mtandaoni, wengi sana waki attack kwamba HARMONIZE amenunua views. Mnaongea nini kwenye magroup yenu?
A lot. Mengi tu, lakini ndio sisi tunasema tusivunje, yani nobody asituvunje moyo, tunaendelea kuacha ongea, people always talk. Yani ukifanya vizuri wataongea, ukifanya vibaya wataongea, so unajua.
Yeah.
Yeah, so we just do what we have to do as fans and we keep doing it. Bas, yeah.
Naona SARAH pia ex wife wa HARMONIZE ni mshikaji wako, anapita pia kwenye page yako sana.
Sana. Sana, she's a friend.
Mlifahamiana kupitia HARMONIZE pia?
Yes, she's a very good friend. She's a very good person.
Na bado mna mawasiliano kwa maana kwamba
Yes, tunawasiliana na anakuja hivi karibuni na tutakutana.
okay.
Yes, we'll party.
Wewe ulijisikiaje walivyoachana na HARMONIZE?
Very bad. Very bad, to be honest. Na pale ndo tulibond zaidi kwa sababu tulikuwa tunaongea, nampa moyo, naambia maybe you can come back. Yeah, she was ready, to be honest. Lakini yeah.
Kwamba kumrudia HARMONIZE. Kwa hiyo HARMONIZE
Anampenda, sasa kama mpenda, nampenda of course, mume wangu.
ilikuwa ni HARMONIZE tu kupress button.
Basi tu.
Lakini kuna moja ya video nimeona inasambaa, yuko na jamaa mwingine sijui wa nchi gani.
Okay, maybe I can talk kidogo about that, sijajua, lakini there is something that she's working on kule Italy. It's a reality show. Na yule ni childhood friend wake, is also an actor.
Oh. Okay.
So conversation yetu ilivyokuwa, akasema we wache waongee, but this is, unajua na Uswahili mwingi pia. Kwa ile ilikuwa kiki fulani, lakini pia ni there is something she's preparing, yeah.
Okay. So unasema anakuja hivi karibuni.
Yes.
Na unavyomuona bado moyo wake upo kwa HARMONIZE.
Ah, yupo yule.
Unadhani itakuja kutokea siku arudiane? Kwa sababu unakaa nao wote, una mazoea na watu wawili, HARMONIZE na SARAH pia.
Sijui, huwezi kusema, si unajua? To be honest, kwa SARAH siwezi kusema no 100% na uhakika yule yuko 50-50. Sasa kwa Hamo huku unajua kidogo msiri kwenye mambo hayo, sijajua kama ka move on au vipi, but huwezi kujua mke na mume, so.
Yeah. SARAH ni mwanamke wa namna gani? Watu wanampicture ama wanamuona kama ni tajiri, ana hela sana.
Actually, yes, she does. She's got shares, a lot of shares.
Kwa hapa Tanzania ama ni kwa huko kwao?
Yes. Here kule pia wana biashara zao, hapa pia wana shares nyingi, yani tuseme kwenye restaurants hivi Masaki Masaki, nini, what you say, easy casinos like that. Yani I'm invest hapa, yeah.
Yeah. Yeah. Baada ya kama unavyosema walivyoachana na HARMONIZE ndo ikafanya nyinyi muwe karibu zaidi. Nataka kuelewa mlizungumza nini ama unamwona ni mtu wa namna gani kwa yeye, like ulimuonaje baada ya ile situation kutokea?
Nilimwelewa as a wife because she was hurting.
Okay.
She was really hurting, yani mtu ambaye alikuwa analia nini, analalamika nini, umeona eh? Nimempenda, nampenda, sijategemea hivi vile. Unajua, so we bonded vile, kumpa moyo na nini, we bonded more. Yeah.
Okay. Na huoni kuna muda labda pengine watakuona kama wako KondeGang au unawasaliti hivi na nini?
Ah. Inatokea mashabiki wananitukana. Wenzangu wananitukana, so unajua eh.
Kwa sababu tayari HARMONIZE na SARAH wameshaachana, alafu wewe bado unaonekana uko in touch na wote wawili.
Yeah.
Una ukaribu na SARAH lakini pia HARMONIZE.
Yes. Yes, if you see even kuna comments mashabiki wangu na wewe achana naye kashatusaliti nini, lakini nawajibu pale pale, she's also a friend to me. Hakuwa tu kama mimi ni fan wake kama wengine. She was a friend and she's still a friend.
Yeah.
Kwa hiyo mimi always I'll support her. Anyway, yeah, with her work, with whatever, I'll support her, I'll post her as a friend, not as HARMONIZE's ex or whatever.
Okay.
Yeah.
Kwa wewe mzani uko sawa.
She's a friend.
Mzani uko sawa.
Yeah, she's a friend always. The thing is, mimi siwezi kugombana na mtu kwa sababu leo hii umegombana na mtu fulani, mimi sikusemeshe kisa yule rafiki yangu mtu wangu wa karibu. No. Hata Hamo akiniambia usiongee naye, mimi nitaongea naye.
Okay.
I will still talk to her because she is a friend and I value friends.
Okay.
Yeah.
Nice. Na kumbuka kuna trend sasa hivi ya hao ambao wanajiita machawa, kwa maana kwamba watu ambao wanasupport mtu na nini wamejipa hilo jina la chawa.
Yes. Yes.
Wewe ambaye ni supporter, shabiki na mkubwa wa HARMONIZE, ili jina walionaje? Like kwa wewe unaona ni kitu sawa? Kwa sababu unaweza kusema pengine limeharibu mtu yote sasa hivi ikionekana na msupport mtu fulani tayari anabatizwa jina la chawa.
Yes.
Na najua sasa hivi kwenye comments hata wengine watakwambia Hamida chawa.
Yes. A few, yes, a few.
Yes.
Lakini I think ile mpaka ufikie level ya kuitwa chawa, kuna ile certain things yani umevuka. Kama ukiangalia hao wengine wanapewa hayo majina. Ile tena sio ushabiki, ile tena uchawa yani.
Okay.
Yeah, it's different.
Hivi okay, sawa. Kuna hiki kitu nitapenda nifahamu. Kuna muda kama ninavyosema events za HARMONIZE ni usiku sana zinafanyika.
Yes.
Na kuna muda unatoka. Sikuonaje ukiwa na mumeo?
Okay. I'll talk something about that. He is okay, a partying person, tunatoka, tuna club, that's how our life is. Parties zingine, yes, lakini he is not a media person.
Okay, hataki kuonekana kabisa.
Sio hataki, he will be there, he will come, lakini the nature of his work pia haimruhusu kuwa too exposed kwenye, yeah, like certain things.
Okay. Okay.
Yeah.
Nice. Nataka wakati naelekea kumalizia, Hamida, niambie vitu ambavyo vili kufanya pengine kuna muda uumie sana kuwa shabiki wa HARMONIZE.
Yes.
Either ulitukana ama ulifanywaje katika experience yako ya miaka 2 ya kumsupport HARMONIZE.
Okay, I can say maybe yes, kuna hiyo kutukanwa, kuna certain things mtu anakwambia yani paka inakukera, yani unaona mtu vipi anafikiria paka hivyo, umeona?
Yeah.
Yani paka mtu anafikiria ah, wewe huwezi tu ukawa shabiki tu wa Hamo, kuna kitu, umeona?
Kwamba unatoka na HARMONIZE.
Yani those things, yeah, pisses me off kweli yani. Kwa sababu I know my schedule, I know myself, yani I know who I am. Na hiyo kitu haipo.
Yeah.
Yani hiyo kitu haipo na haitokuwepo.
Okay. Nice.
Yes. Just that.
Okay. Tupige promo kidogo kuhusu biashara yako.
Okay.
Unafanyia wapi na mtu anapataje huduma zako?
Okay, so I have a fan page. I have a page, sorry, ya biashara, which is Mids Collection. Over there unaona the type of clothes that I sell, basically huwa ni za kike. Alafu na colognes hizo nazouza, all of them are original.
Okay.
Perfumes za kike na kiume, and also my contact details are there. I deliver popote pale.
Okay.
Yeah.
Bwana, mimi naitwa Chris Favors, anaitwa KONDE Girl. Jina la Hamida nitaliweka pembeni kidogo kwa sababu KONDE Girl ndo kama brand yake sasa hivi, au sio?
Yes.
Ukipita kwenye page yake ya Instagram unaweza kumfollow, anatumia new KONDE Girl, uone hivi anavyopost kama wewe ni shabiki wa HARMONIZE, lakini pia kama sio shabiki wa HARMONIZE unaweza pia ukawa na interact kwenye page yake kuona namna ambavyo ana run hiyo page, anavyopost na vitu vingine vingi. See you guys next time.
Thank you.